Baada ya kushiriki filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo hata mafanikio nitakayoyaeleza hapa ambayo tumeyapata kwenye mkutano huu muhimu sana uliofanyika Mauritius ni mafanikio yanayotokana na nguvu, maono na falsafa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameionyesha. Kwa hiyo tumshukuru sana na tumpongeze. Sasa nianze kwa kusema kama nilivyosema, nchi yetu ilishiriki mkutano wa kanda ya Afrika wa shirika la Umoja wa Mataifa duniani la masuala ya utalii linaitwa UNWTO, United Nations Tourism Organization, au sometime inaitwa WTO Organization, lakini sasa hivi naona branding yake kubwa inaenda UNWTO. Shirika hili lilianzishwa mwaka 74. Ni shirika la Umoja wa Mataifa kama zilivyo taasisi nyingine za Umoja wa Mataifa, UNICEF, UNESCO na wengineo. Kwa hiyo ina status hiyo. Kwa hiyo UNWTO ni agency au shirika la Umoja wa Mataifa kama taasisi nyingine zile UNICEF, UNESCO na wengineo. Ilianzishwa mwaka 74 na kazi yake nyingi, mojawapo kubwa sana ni kuendeleza utalii duniani, masuala ya sera, mikakati na program kuzisaidia nchi wanachama za Umoja wa Mataifa ambazo zimejiunga na shirika hili. Kwa hiyo ilianzishwa mwaka 74, lakini sisi Tanzania mwaka mmoja baadaye tukajiunga na mpaka sasa ni wanachama hai kabisa wa shirika hili la Umoja wa Mataifa la utalii. Shirika hili lina wanachama kamili 160 mpaka sasa. Wanachama 160 mpaka sasa. Lakini kuna wanachama wengine ambao wanaitwa affiliate members, wanapewa hadhi ya kwenda kushuhudia yanayojitokeza kwenye mikutano, wanafika 500 duniani. Inakutanisha wadau zaidi ya 500 duniani, lakini shirika hili lina kanda sita. Kanda moja ndio kanda ya Afrika ambayo mkutano wake ulifanyika Mauritius. Lakini pia kuwakumbusha, hii mikutano ya kanda ya Afrika, mkutano kabla ya Mauritius mwaka jana, sisi Tanzania ndio tulikuwa wenyeji katika jiji la Arusha mwaka 2022. Kwa kama nilivyosema, Tanzania ni mwanachama hai. Kwa tulishiriki mkutano huu kama sehemu ya wanachama hai wa shirika hili na tuna haki zote. Sasa katika mkutano huu masuala makubwa ambayo yamejitokeza na ndiyo muhimu na stori kubwa kwetu leo ni kwamba Tanzania imefanikiwa kuendeleza juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za kuipeleka nchi yetu kimataifa, kwa sababu tumewania na kugombea nafasi mbalimbali kwenye shirika hili na kupata mafanikio kama ifuatavyo. Mafanikio ya kwanza ni kwamba Tanzania imefanikiwa kushinda nafasi ya makamu mwenyekiti wa shirika la utalii duniani ngazi ya dunia. Maanake tuelewane, huu mkutano uliofanyika ni ngazi ya Afrika. Kwa bara la Afrika lilikuwa linateua wawakilishi wake kwenda kwenye nafasi mbalimbali za ngazi ya dunia. Kwa hiyo kwa nafasi hii ambayo tumeipata sisi na Morocco ni kwamba Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi mbili za Afrika zitakazoliwakilisha bara la Afrika katika kitu kinaitwa Baraza Kuu la shirika hili la utalii duniani. Baraza Kuu lina mwenyekiti na wenyeviti wanaowakilisha mabara mbalimbali. Kwa bara la Afrika, Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, kwa nafasi hii sasa ataiwakilisha Tanzania na ni kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, lakini vile vile ataliwakilisha bara la Afrika pamoja na waziri wa Morocco. Tutakapokwenda kwenye baraza kuu lile la Umoja wa Mataifa la shirika la utalii, wao ndo makamu wenye viti. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana.
Tumejifunza kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika sana katika bara la Afrika, na tulipokuwa tukiongea na wale wenzetu kutoka nchi mbalimbali, tulichojifunza ni kwamba inaheshimika kwa sababu ya stability au amani yake. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunafanya zile kampeni zetu kwa ajili ya hizo nafasi, tukisema Tanzania, Tanzania ni watu wakarimu, Tanzania ni nchi nzuri. Kwa hiyo hii Tusiendelee kuichukulia kama ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Sasa tuitumie hii kama ni fursa pia ya kuiposition nchi yetu vizuri, sio tu kwenye swala la masuala ya utalii, lakini pia katika uwekezaji. Kingine ilikuwa swala la mahusiano. Kitu kingine ambacho tumejifunza, ambacho nimeona ni uzoefu mkubwa, ilikuwa ni mahusiano. Mahusiano kwa maana Afrika ina nchi karibu 50. 50 maana yake ni nini? Ni kwamba ni soko ndani ya Afrika. Tuko karibu 1 billion. Na tulipokuwa tunaongea na wenzetu kutoka nchi mbalimbali za Afrika, tulikubaliana tuboreshe mahusiano. Kwa hiyo sisi kama wizara na bodi ya utalii tumelichukulia kwamba ni fursa ya kusema tutangaze kusudi watalii sio tu watoke Ulaya na nchi za mbali, lakini ndani ya Afrika, sababu soko ni kubwa, na tuliongelea mambo ya uboreshaji, jinsi ya kufika kwenye haya maeneo yetu ili iwe rahisi mtu kusafiri kutoka nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine kwa bei ya chini na aweze kupata vivutio na kuona nchi mbalimbali. Kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba na sisi tutoke, tusiendelee kukaa ndani, na ndio maana ushindi huu umetufundisha kwamba hapana, hata tunapokwenda kupambana ni kwamba tu tunatoka. Kwa hiyo tusafiri kwenye nchi mbalimbali kwenda kutangaza utalii, na tuna uhakika 2025 yale malengo ya milioni 5 labda inaweza kazidi yakafika hata milioni 7, 8. Ni kwa sababu tumejifunza kwamba tusikae kama kisiwa, tusikae ndani tukategemea.
Tumeweza kupata fursa ya kujenga uzoefu kupitia nchi ya Mauritius ambayo imepiga hatua kubwa katika kuendeleza sekta ya utalii, hasa utalii wa fukwe. Katika mambo ambayo tumepata nchini Mauritius, tumeenda kwa ajili ya UNWTO, lakini kama wataalamu wa utalii tumeona kuna fursa nyingine ambazo tungependa kuzileta nyumbani. Moja ya fursa ambayo tuliyoiona ni ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kufanya maamuzi ya kukuza na kutangaza utalii. Sekta binafsi nchini Mauritius inashirikishwa kwa hali na mali kama tunavyofanya hapa Tanzania, lakini wenzetu wameenda juu zaidi katika kushirikisha sekta binafsi, ambapo sisi tumeona kama ni elimu ambayo tunaweza tukaiazima tukaja na sisi tukafanyia kazi. Kama tunavyojua, biashara ya utalii inaendeshwa na sekta binafsi. Serikali haiendeshi biashara ya utalii. Kwa hiyo kama sekta binafsi inaendesha biashara ya utalii, wao ndio wanatakiwa kujua demands na needs za watalii zinavyobadilika kila mara. Mahitaji ya watalii yanabadilika kila mara. Hitaji la mwaka juzi la mtalii linaweza likawa tofauti na hitaji la mtalii mwaka 2023, mwaka 2025. Kwa hiyo sasa, ili kujua haya mabadiliko ya mahitaji ya watalii nchini Mauritius, sekta binafsi ndio inayofanya mambo ya tafiti. Kwa hiyo wanafanya mambo ya tafiti, na wakishafanya tafiti, yale mapendekezo wanapeleka serikalini. Serikali nini ifanye ili kuweza kutoa service kwa ajili ya hii demand mpya ambayo watalii wamekuja nayo. Kwa hiyo sisi kama nchi tumeona sekta binafsi tuishirikishe zaidi ya hapa tunapofanya sasa hivi katika masuala mbalimbali, hasa swala la utafiti. Ukiachia hiyo, swala la miundombinu. Swala la miundombinu, nchi ya Mauritius wanafanya vizuri, na hata sisi serikali yetu inajitahidi sana swala la miundombinu katika hifadhi zetu. Lakini kitu ambacho tumekiona cha kipekee ambacho pia tunaweza kusema tumejifunza, wao miundombinu yao iko katika kila eneo ambalo lina kivutio. Hadi maeneo ya ndani kabisa yana miundombinu mizuri. Na kutokana na kuwa na miundombinu mizuri, hili swala linavutia wageni wengi Mauritius. Nchi ya Mauritius ina population ya watu 1,300,000, na pia wana wageni zaidi ya 1,300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona, na hii ni kutokana kwamba wako vizuri kwenye swala la miundombinu. Kwa hiyo serikali yetu pia ina miradi mbalimbali ya kuendeleza miundombinu hapa nchini. Mfano mradi wa Ligo unaendeleza miundombinu kusini. Vile vile tunatoa shime kwa wawekezaji kuja kuwekeza kwenye swala la miundombinu hasa katika hifadhi zetu. Ukiachia swala la miundombinu, kuna swala la ukarimu. Kama katibu mkuu ambavyo amekwisha kusema, kuna upungufu wa customer service kwa nchi yetu bado haiko vizuri.
Na ukarimu kwa nchi ya Mauritius uko vizuri. Wanadiriki kusema wao hawauzi beach tourism, ila wanauza watu. Wanauza watu kwa namna gani? Wanauza watu, yani watu jinsi walivyo watu wa Mauritius ni wakarimu kana kwamba wana idadi kubwa ya wageni wanaojirudia. Sisi idadi ya wageni wanaojirudia ni ndogo sana, na hii ni kutokana kwamba hatuna ukarimu mzuri. Hivyo sasa tumeona hatua ya kutekeleza kwa sekta binafsi na serikali katika kukuza swala la ukarimu. Kama mnavyoona, tumekuwa memba katika kutoa education na hospitality program ya UNWTO. Naamini kufika mbele tutafanya vizuri katika swala la ukarimu. Na swala lingine ambalo tunaweza tukasema tumejifunza kutoka nchi ya Mauritius ni kutanua wigo wa mazao ya utalii. Kama mnavyojua, Tanzania imekuwa ni nature based destination, na ili kufika malengo sasa ya watalii milioni 5 kufika mwaka 2025 ni lazima tumekuja na tuna mazao ya kimkakati. Moja ya zao la kimkakati ni utalii wa fukwe. Kama mnavyojua, Tanzania ina fukwe ambayo ni ndefu sana barani Afrika. Hakuna fukwe ambayo ni ndefu zaidi ya Tanzania barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na kwamba tuna fukwe ndefu sana barani Afrika, ni shime utalii wa fukwe ukawa ni utalii wa kimkakati. Hivyo tuna mikakati mbalimbali ya kuendeleza utalii wa fukwe na tunaanza kutangaza Tanzania pia kama destination inayo offer utalii wa fukwe, na miundombinu tutaanza kuiboresha hivi karibuni kwa ajili ya utalii wa fukwe. Zao lingine la mkakati ambalo tunalo ni MICE Tourism, Meeting, Incentive, Convention na Events, ambapo tuna mipango mbalimbali, tunajenga kumbi za mikutano, tunaanza kuvutia mikutano nchini. Na zao jingine ni cruise ship tourism. Kama mnavyojua, tunapokea wageni wengi wanaokuja na meli mbalimbali, na tunajenga pia terminal kwa ajili ya kupokea meli kubwa zaidi duniani za kuleta watalii. Na baada ya kusema hayo, pia jamii ya Mauritius, jamii yote ya Mauritius ni wanajua nini maana ya utalii katika uchumi wa nchi yao na katika kutoa ajira kwa vijana wao na ajira kwa kila mtu ambaye yuko Mauritius. Kwa hiyo sisi pia Watanzania tunaomba watusapoti katika kupenda na kusapoti utalii. Watanzania tunaomba watembelee vivutio vyetu, na vivutio vyetu sio tu hifadhini, wanaweza katembelea vivutio vya makumbusho, wanaweza katembelea vivutio mbalimbali